Bwana Shabani, tukiachana na hilo tumalizie na hili hapa kwenye press ya jana. Msemaji wa Dar es Salaam Young African Ally Kamwe alitupa kijembe kwa msemaji wenu, akasema ataleta mbuzi wa Albadili kwa ajili ya tarehe 22. Vipi, mpo tayari kumpokea mbuzi?
Kila jambo la Simba linafanywa na wanasimba wenyewe. Ndio maana hata kwenye hili tulizungumza wafanye wanasimba wenye moyo wa kujitolea. Hatutaki kiherehere cha mtu yoyote. Huo ndio ukweli. Ukiona hivyo mtu anaongea basi huyo ana kiherehere cha kuamua kuoa wakati yeye hakuwa tayari kuoa. Huwezi kuoa ukiwa uko tayari bado haujajiandaa. Tuseme Ali ana kiherehere. Sasa sisi hatutaki kiherehere. Swala la kusoma, swala la kutosoma, swala la kufanya chochote, hayo ni maamuzi yetu, na sisi kila kitu wanasimba tumeamua wenyewe. Na hatujamuomba mtu kwamba yeye atusaidie mbuzi, atusaidie nini, sisi hivyo vitu hatuna. Kwa hiyo yeye kama kwa kiherehere chake amesema wapo watu wake wengi ambao wanawapikiaga supu. Kwa nini asinunue mbuzi akachinja akawapa watu wake ambao washapenda zoea supu ya bure?
Jana akaweka msisitizo akasema jasusi ndo atamleta huyo mbuzi.
Simba wanajiweza, anahangaika. Mimi naweza nikasema anahangaika. Ila niwakumbushe wanadamu, ukiwa Muislamu au Mkristo, Waislamu wakifa wanavalishwa sanda, Wakristo wakifa wanavaa nguo wanaipenda au wanavalishwa suti. Sanda hamna ya watu wawili kwa sanda moja. Kila mtu ana sanda yake. Suti utakaoivaa kwenye jeneza ulilowekwa ni ya kwako peke yako, huwezi kuvaa wawili hata ukiwa na mwanao. Nadhani kuna watu wamenielewa hiyo kauli yangu. Sasa kuna watu wanaleta masiala, ila tuwaambie sanda havai watu wawili. Suti ya marehemu anayekaa kwenye lile sanduku havai watu wawili, anavaa mtu mmoja. Ili neno kama una akili timamu lifafanue, lichambue vizuri, alafu tuliza akili zako, alafu wewe tulia uone watu wanachokifanya kitu gani. Kwa sababu kuna watu wanabeza tunachotaka kukifanya. Na masikitiko makubwa sana kuona jambo la Mungu linabezwa na wanadamu. Kila anayekosea au anayefanya dhambi huwaga anatubu kwenye nini? So kwa Mungu wake. Sisi tumeona kuna watu wanatukosea, tunamshtakia Mwenyezi Mungu. Watu leo wanabeza, wengine wa nyuma mwiko, wengine wa kwetu Simba. Ila tuwaambie hivi, sanda ya mtu mmoja anavaa mtu mmoja, havai watu wawili. Tunachoomba Mwenyezi Mungu atupe uhai, na hii sanda tunaizungumzia atavaa mtu mmoja, hatavaa wawili. Zungumza kwenye maiki kwa sifa kwamba hawana lolote, maneno mengi maneno mengi, ila jua ukiingia kwenye mwanandani unaingia peke yako. Maiki itabaki, kamera itabaki, baba yako atabaki, rafiki yako atabaki, bosi wako alokutuma useme atabaki. Sanda yako utavaa peke yako. Kama umetukosea, kama kuna kitu unakifanya ili Simba izulike, kama kuna kitu ulitengeneza ili Simba ipate madhara, kama kuna unafiki unaofanya Simba iweze kufanya madhara, basi sanda ya mtu mmoja hawavai watu wawili. Sanda ya mtu mmoja anavaa mtu mmoja. Niwaambie wana Simba, wanaebeza acha wabeze, wanaedharau acha wadharau. Tunamwamini Allah yupo, kila mtu anamwamini. Mimi ni Muislamu, naamini Mwenyezi Mungu yupo, na misikiti na maana yake, na vitabu vya Mwenyezi Mungu vina maana yake. Tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa wale wanaetukosea, kwa wale wanaoendelea kutufanyia mabaya, kwa wale ambao wanatengeneza ubaya kwenye timu yetu, kwa wale wanaotengeneza chuki katika timu yetu. Hatumtaji mtu jina ng'o, ila tutamshtakia Allah. Kwa wale wanaofanya haya mabaya, basi Mwenyezi Mungu atatupa majibu. Kama una imani, unaamka swala zote, swala alfajiri, unaamka unaenda swala ya saa 7, unaenda ya saa 10, unaenda ya saa 2 usiku, basi umeamini kwamba Mwenyezi Mungu yupo, na sisi tunamuomba unayemwamini wewe. Kama unaamini kwamba ukienda kanisani ukaenda kukaa ukatubu ukaamini kwamba Mungu yupo, na sisi ndo tunaenda kumuomba, kumshtakia Mwenyezi Mungu kwa wale wanaotufanyia mabaya. Kama ulifanya zuri, sisi hatuna muda na wewe na hatukutaji jina. Kama ulifanya baya, katika wabaya waliotufanyia baya na wewe umo, basi ujue swala hili wewe litakugusa kwa hali yoyote. Sasa kama unasema sisi hatuna lolote, tunasema alhamdulillah hatuna lolote.
Kama unasema hakuna kitu kama hiki, na sisi tunasema alhamdulillah hakuna kitu kama hiki. Ila nawakumbusha tena, sanda hawavai watu wawili.
Kwa Bwana Shabani unasema ambaye anajihisi sio msafi asisogee hiyo siku ya tarehe 22.
Anawezekana akasogea, lakini akiwa mnafiki tutamjua, kwa sababu manuizi yetu hatunuizi kimya kimya, tunanuiza kwa sauti. Kama uwezi usisogee, tunatengeneza bakola, tunakutanika bakola, we msaliti unatoka. Tunanuia kwa sauti. Na tunasema tunanuia kwa sauti kwa sababu kuna watu wanabeza hivi vitu, kwa sababu kuna watu wanafanya hawawi wa kweli kwenye ile kazi. Mtu anakuambia anafanya, anaomba, kwa sababu hiki kisomo kinachomata pale ni manuizi yenu nyinyi mnainuia. Kama mkinuia vitu vya uongo na Mungu ataenda kiuongo. Kama mkinuia kweli kwa haki lillahi kutoka moyoni kwako, Mungu atapokea kile ulichonuia. Sisi tunataka kunuia vitu vya ukweli ili tumuone mnafiki. Kuna watu leo kila mtu kwenye Simba mbaya anahujumu Simba. Tunataka tuseme kwa sauti wakati tunanuia. Lakini wakati tunanuia tuko wenyewe, tunasema kwa sauti kila mtu asikie tulichosema. Ukisema kinyume na utaratibu wa manuizi ya watu wanaonuia na nia yetu, unakula bakola tatu unakaa pembeni. Kwa kuepusha hili, ili mradi lisikukuta hizo bakola. Kama wewe munafiki usikanyage kwenye hiki kisomo. Kama wewe munafiki usikanyage kwenye hiki kisomo. Wallahi Mwenyezi Mungu na uhakika kabisa, kwa sababu tunamuomba kwa sababu ya vilio. Leo kuna wanasimba baada ya kupotea Simba hapa wamepoteza maisha yao. Leo kuna wanasimba baada ya Simba kupoteza hapa wengine wamepata stroke. Leo kuna wanasimba wanalia machozi, watu wazima, machozi yale sasa, machozi yale sasa. Wewe munafiki, na ndo machozi yale sasa utaenda kuyalipa kwa hili tutakalolifanya. Na niwaambie wanasimba wasivunjwe nguvu na hawa wanafiki wanaobeza hili swala, ambaye wanatumika wabeze hili swala kwa sababu ya maslahi yao binafsi. Wawaweke pembeni na wapuuze. Kama una uwezo, hatujasema uje kufanya kwa upande wetu sisi tuliozungumza. Tumesema hivi, kisomo hiki unaweza kufanya kwa peke yako, ukamuita shehe wako, au kama mwenyewe unaweza ukachukua kama ni mbuzi au kuku, chochote unachoweza wewe. Mkiwa watano mnafanya, mkiwa 10 mnafanya, mkiwa kundi mnafanya. Hatujasema kila mtu aje kushiriki kwetu, maana tunaona maneno yamekuwa mengi. Kila mwana Simba amshtakie Mwenyezi Mungu kwa nafasi yake popote alipo. Hatujasema wewe uje kwetu, lakini kuna watu wale wanafiki washaanza kuonekana na kubeza tunachokifanya. Ila tuwaambie, sanda ya mwanadamu mmoja hawavai watu wawili. Mashekhe ndugu zangu, sanda ya binadamu mmoja hawavai wawili, anavaa mmoja peke yake. Ila mimi niwaambie wana Simba lingine, leo tumeona klipu ya.